Lady, not gonna mention your name.
Hawa ni Watanzania ambao wanaishi nchini Uholanzi na wale ambao wanaishi pia Afrika Kusini ambao wameamua kuja na kuandamana kuonyesha sapoti yao kwa hiki ambacho kinafanyika katika taifa lao. Sasa video ya kwanza bana ni ya Watanzania ambao wanaishi Uholanzi, leo wamefanya maandamano ya amani nje ya mahakama ya kitaifa ya uhalifu ambayo inajulikana kama International Criminal Court maarufu kama ICC ambayo inapatikana mjini Hague kule Uholanzi, wakipinga kwa kile wanachokitaja kuwa mauaji ya raia wasio na hatia yaliyotokea nchini Tanzania kwenye maandamano ambayo yameanza ama yalianza tarehe 29 Oktoba na yamekamilika jana. Na hapa waandamanaji hao wakiwa na mabango yenye maandishi kama Justice for Tanzania, yani wakiwa na maana ya kwamba haki kwa Watanzania, lakini pia ingine mabango mengine yalikuwa yanasomeka kwamba stop the killings, yani sitisha mauaji, lakini pia kuna nyingine ambayo ilikuwa inasema kwamba Samia must be held accountable, yani kwa maana kwamba Samia anafaa yeye ndiye achukulie hatua kwa kile kitu ambacho kimefanyika Tanzania, yani ajukumike kwa hiki ambacho kimefanyika. Sasa kiufupi, wameitaka jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua dhidi ya viongozi wa serikali wanaohusishwa na mauaji hayo. Sasa na video nyingine pia ni hii ambayo nimeiona ni ya Watanzania ambao wanaishi kule Afrika Kusini ambao wameandamana tena leo kwa ajili ya kuweza kuonyesha kuguswa kwao na mauaji ambayo yametokea Tanzania. Sasa swala hili bwana la maandamano ambayo yametokea na mauaji ambayo yametokea ni moja kati ya swala ambalo limeteka kabisa masikio na macho ya dunia nzima. Yani kila mmoja sasa hivi atakuwa anazungumzia masuala mazima ya maandamano ambayo yalishuhudiwa TZ, ikizingatiwa kwamba ndio mara ya kwanza kabisa Tanzania inashuhudia tukio la kutisha kama hili, na sio wote ambao walikuwa wametegemea kwamba huenda hali ikawa na ikachafuka ikawa kama ilivyokuwa. Sasa mpaka sasa hivi nadhani kwamba Watanzania bado wanajaribu kujikusanya, makovu ni bado mabichi kabisa, na kila mmoja anatamani kujua mustakabali wa taifa utakuwaje, ikizingatia kwamba ndio kwanza Rais Samia ameapishwa kwa mara nyingine kuweza kuchukua muhula huu wa mwaka 2025 mpaka mwaka 2030. Sijui utakuwa na maoni gani? Drop pale chini kwenye comment section.